Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya shukran. Tunataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoyafanya ya watoto wetu yanayokuja kwako. Haya maombi ya shukrani yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa ni mwema na mwaminifu. Jana tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya watoto na nikasema mpaka leo asubuhi tutakuwa tunayamalizia, na mpaka sasa tumeyamalizia. Kama jina lako message yako haikutikiwa kwamba kuna nimeifungua, basi unaweza sasa ukaniuliza kwamba mchungaji, hii message sikuiona kama imesomwa, alafu nitapata muda wa kuomba kama kweli sikuifungua. Lakini mpaka sasa message zote nimeshaziomba na nimeshaomba na watoto. Na Mungu wangu aendelee kukubariki, na jinsi ambavyo tutakuwa tunapata nafasi tutakuwa tukiendelea kuwekeza maombi. Maombi ni hazina na inatupasa kuomba kila siku. Huwezi ukasema nilimwombea mtoto mwaka jana ama mwaka juzi. Tunatakiwa kuendelea kuomba kila siku, kwa sababu shetani anapanda uharibifu kila siku. Mahali ambapo umerudi nyuma, shetani anaweka uharibifu. Kwa hiyo tutaendelea kuomba, na wala usijione kama kuomba ni kama kitu cha adhabu. Ona kama kuomba ni sehemu ya starehe ya kusema na Mungu wako, ya kuweka maagano na Mungu wako. Katika jina la Yesu nataka sasa niende nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya watoto ambao Roho Bwana umetupa neema ya kuanza kuyafanya hayo maombi siku ya jana na mpaka leo alfajiri. Baba, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu, Mungu aliye hai. Lakini Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba kwa pamoja hila zote za adui, kinyume na hila zote za adui dhidi ya watoto. E Mungu aliye hai, tumeomba kwa majina yao, lakini tunakuja sasa kwa pamoja. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na malango ya kuzimu yanayofunguka kuharibu ndoto, kuharibu future, kuharibu destiny, kuharibu hatima ya watoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninayafunga yale malango, ninayafunga, hayataamka tena, ninayanyamazisha kimya yale malango, hayataamka tena wala kufunguka kinyume na watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, roho zidanganyazo, mapandikizi ya uharibifu kwa watoto katika jina la Yesu hayatapata nafasi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umekata miunganiko ya mapandikizi ya nguvu za giza kwa watoto, hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, hatima za watoto wetu zitakuwa ni njema sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na maandiko, Mzaburi akasema, nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuhangaika kuranda randa mitaani. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana watoto wetu watakuwa ni watoto wa kiagano siku zote. Hakutakuwa na atakaye randa randa mitaani, wala kuzunguka mitaani, wala kukosa cha kufanya, wala kukosa ajira, wala kukosa mke ama kukosa mume, wala kutokuwa na familia njema. Hakuna atakayekuwa na udhaifu huo, hakuna kuwa na uharibifu wao wote utakaodhihirika kwa watoto wetu. Hakutakuwa na aliye tasa mtoto wetu awaye yoyote. Kwa jina la Yesu hakuna atakayekuwa tasa, hakuna ambaye hatazaa wala kuzalisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante maana watoto wetu watapata uzao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watoto wetu watakutana na wenza wazuri, wenza wema ambao watapata katika mahusiano mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hawata struggle katika ndoa na mahusiano yao. Watoto wetu watatembea kwenye neema ya ndoa nzuri, watatembea kwenye neema ya mahusiano mazuri, watakutana na watu wema, watakutana na watu wazuri wanaowawazia mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watoto wetu hawataumizwa kwa namna iwayo yoyote, lakini pia hawatawaumiza wengine kwa namna iwayo yoyote. Baba, katika jina la Yesu, ni agano unalifanya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ni agano hili Mungu aliye hai kwamba Watoto wetu watatembea kwenye nuru, hawatatembea kwenye giza. Watoto wetu watatembea kwenye kibali, hawatatembea kwenye kukataliwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni agano asubuhi ya leo Mungu nalifanya kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu. Agano hili linaenda kusimama, linaenda kuwafuatilia watoto hawa kuanzia leo na hata milele, uzao kwa uzao. Agano hili linaenda kuwafuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Watoto wetu hawatafungwa wala kushtakiwa. Watoto wetu hawatakuwa na kesi mahakamani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawatakutana na makesi mahakamani kwa namna iwayo yoyote. Ninatamka neno hili kama nabii wako, e Mungu aliye hai, ukalitengenezea agano kwa ajili ya watoto wote, e Mungu aliye hai, kwa watoto hawa ambao wako kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Mungu aliye hai, hata huyu anayenisikia yamkini ana mtoto tumboni bado hajajifungua, lakini agano hili linamhusu mtoto huyo. Yamkini hata hayupo tumboni, lakini yupo ndani ya viuno vyake, lakini yupo ndani ya utumbo lake kwa miezi au miaka ijayo. Roho Bwana, maandiko yanasema dhahiri ya kwamba wewe ni Mungu wa agano, unaliheshimu agano lako kuliko jina lako. Mungu aliye hai, ninaomba agano hili likawafuatilie watoto. Hakika hata huyu anayenisikia, hata kama bado hajazaa, hata kama bado hana mtoto, hata kama bado mtoto hajazaliwa, Roho Mtakatifu agano likamfuatilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, umesema we Mungu aliye hai kwamba na watoto wetu watafundishwa na wewe Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako nikilithibitisha, e Bwana, andiko hilo katika maombi haya, kwamba andiko hilo tunaliitia, e Bwana, kwamba watoto wetu wakafundishwe na wewe Bwana. Hakutakuwa na uharibifu kwa watoto wetu, hakutakuwa na mashoga, hakutakuwa na malesbian, hakutakuwa na uharibifu wowote. Watoto wetu hawataingiliwa kinyume na maumbile, na wao hawatawaingilia watu awaye wote kinyume na maumbile. Roho Mtakatifu, tunafunga hiyo hali, tunafunga watoto wetu kuingiliwa kinyume na maumbile, tunafunga watoto wetu kuwa na mahusiano ya jinsia moja, tunayafunga yote hayo katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu, umesema agano lako unaenda kulithibitisha, na maneno haya yawe ni agano ya kwamba watoto wetu hawatakuwa malesbian, watoto wetu hawatakuwa mashoga, watoto wetu hawataingiliwa kinyume na maumbile, watoto wetu hawataingilia watu kinyume na maumbile. Lijapotaka kutokea jambo hilo, malaika ukapige, malaika ukaangamize matukio, malaika ukayaharibu mazingira, malaika ukakatishe na kukata connection kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana watoto wetu ni salama. Wajapotembea wawe peke yao, wapo mavioni, wawapo mashuleni, wawapo peke yao majumbani, wapo makazini, Mungu aliye hai, agano hili litawafuatilia. Wawapo watoto, wawapo watu wazima, Mungu aliye hai, agano hili litawafuatilia. Watakapowapata wenza, mwenza awaye yoyote atakayetaka kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa agano tunayeomba siku ya leo katika jina la Yesu, hatafanikiwa. Mahusiano kinyume na maumbile hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako. Tunawaweka wakfu watoto wetu kwa maneno haya, wakatengwe na hila za uharibifu, wakatengwe na hila za uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema zako Mungu aliye hai. Watoto wetu hawataonewa makazini, hawataonewa kwenye biashara. Watoto wetu watakuwa vichwa na si mkia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uonevu wa kila aina utakaotaka kuinuka kwa ajili ya watoto wetu katika shughuli zao za maendeleo, katika shughuli zao za biashara, ama wapo maofisini, uonevu wao wowote hautafanikiwa, kwa maana watoto wetu watatembea kwenye kibali chako Roho Bwana, watatetewa na watu wanaowajua na wasiowajua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, watoto wetu watatembea kwenye neema, ile neema itawapigania, ile neema itawashindia. Hakuna atakayenyanyuka na kunyanyua mkono wake kuwaonea watoto wetu. Kila atakayenyanyuka ataangamia, atasambaratishwa, atapeperushwa kama makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu. Maneno haya ni agano, yatawafuatilia watoto uzao Na ujao, uzao baada ya uzao wetu, uzao baada ya uzao wa watoto wetu, watafuatilia maneno haya, hakuna atakayeonewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, maneno haya ni agano lako Bwana, ukalithibitishe kwa nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaita amani ya watoto wetu. Mfalme wa amani, amani ya watoto wetu iwe kuu sana. Roho Bwana, amani ya watoto wetu iwe kuu sana. Mungu aliye hai, watatoka kwa furaha mbele yao, vilima na milima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi, na jambo hili litakuwa ni la kukupa we Mungu jina ya kwamba watoto wetu wanatembea kwenye agano. Roho Mtakatifu atakapotaka kujiuliza katika ulimwengu wa roho, kwa nini mema yanawafuatilia, wewe Mungu utajidhihirisha mbele yao, utasema mimi ni Mungu wa baba zenu ambaye niliingia maagano na baba zenu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana agano hili unaenda kulithibitisha, agano hili unaenda kulithibitisha kwa moto ulao, kwa moto ulao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, naliabudu jina lako. Asante kwa neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Watoto wetu Mungu aliye hai, tunawaweka wakfu kwako Bwana, wakatengwe na hila zote, wakatengwe na uharibifu wote, wakatengwe na ajali zote. Mungu aliye hai, miili yao na viungo vya miili yao hadi uzee wao vitakuwa salama. Kwa namna yao yoyote, adui hatapata nafasi ya kucheza na viungo vyao. Mungu aliye hai, ninawatenga na roho za ajali, ninawatenga na roho za uharibifu, ninawatenga na mateso ya kila aina, ninawatenga na uharibifu wa kila aina. Roho za ajali hazitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za ajali hazitapata nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba nuru yako, ninaomba rehema zako, ninaomba mkono wako ukawafuatilia watoto. Ajali hazitapatikana wawapo watoto, wawapo watu wazima, ajali hazitakuwa kwao katika jina la Yesu. Nawatenga na roho za mauti, ninawatenga na roho za ulemavu, ninawatenga na roho za ajali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka neema yako Bwana, kama nabii wako ninayatamka haya, naye utaenda kuyathibitisha, maana maneno haya ni roho, tena ni nguvu, tena ni agano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Ninakushukuru Mungu aliye hai, kwa maana watoto wetu watakuwa mbali na ajali. Watoto wetu hawatapata ajali ziwazo zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, na amani yao itakuwa ni amani kuu, amani ya kiagano, amani itokayo kwako we Mungu aliye hai. Hawatalia watoto wetu kwa namna iwayo yoyote, bali watakaa katika kufurahia we Mungu wa kweli na kuyala mema ya nchi sawa sawa na agizo lako ya kwamba mkitii mtakula mema ya nchi. Wape neema Bwana watoto wetu ya utii katika neno lako, wape neema ya utii katika kweli yako. Mungu aliye hai, tunaomba kwa ajili ya ukengeufu wa imani. Roho Mtakatifu, kinyume na ukengeufu wa imani, watoto wetu hawatatembea kwenye ukengeufu wa imani. Roho Mtakatifu, hawatakutana na watu watakao warubuni kwa kinyume na imani. Roho Mtakatifu, watoto wetu watakutana na neema, hawatakutana na uharibifu kinyume na imani yako Roho Bwana. Watoto wetu hawatakutana na manabii wa uongo watakao wadanganya, hawatakutana na manabii wa uongo watakao wadanganya na kuwapeleka kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Watoto wetu watakutana na wewe Mungu wa kweli, watakutana na watumishi wa kweli waliobeba nguvu zako, waliobeba mafuta yako, waliobeba muunganiko wako. Hawatakutana na manabii wa uongo kwa namna iwayo yoyote. Tunawatenga kwa jina la Yesu. Wawapo makazini hawatakutana na manabii wa uongo, wawapo majumbani mwao hawatakutana na wenza wanaoabudu miungu migeni wala manabii wa uongo katika jina la Yesu. Ninawatenga na miunganiko ya kukutana na wenza wanaoabudu miungu migeni, wanaowapindisha imani kwa jina la Yesu hawatafanikiwa, kwa jina la Yesu haitatokea, kwa jina la Yesu haitathibitika. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa ajili ya watoto unaowajua Mungu aliye hai. Watoto wetu Mfalme unawajua wewe, Mungu ni roho, unawajua watoto wetu, unajua hatima zao, unajua kabisa Mungu aliye hai. Ninawazingira kwa wigo, ule wigo wa moto wako Roho Bwana, ule wigo wa moto wako Roho Mtakatifu, Watoto wetu kwa majina yao ninawazungusha kwa wigo wa moto, wigo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninawazungusha Mungu uliye hai kwa wigo wa ulinzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaamsha kiu ya kukupenda we Mungu kwa watoto wetu. Ulisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Ukasema wafundisheni watoto wenu pia kunipenda mimi. Roho Bwana, tunaomba neema yako, ijapo tunawafundisha, lakini mafuta yako yakawafundishe. Maana ulisema hamtakuwa na kitu cha kuongea mbele ya watu, kwa sababu yale mafuta yatawapa kitu cha kuongea. Roho Bwana, ninaomba mafuta yakawafundishe watoto wetu, maana wewe Bwana mafuta yako yanaongea. Roho Bwana, tunaomba kwa jina la Yesu, hivi ninavyoongea, mafuta yako Roho Bwana yakawafundishe watoto wetu katika jina la Yesu. Mafuta yako yakawafundishe watoto wetu, kizazi na kizazi kikatembee kwenye hofu yako Roho Bwana. Watoto wetu wakatembee kwenye hofu yako, watoto wetu Mungu uliye hai, hofu yao ikawe ni wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa ajili ya watoto wetu ambao tayari umeachilia nuru kwao. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana hakutakuwa na watoto wetu maskini. Watoto wetu watatembea kwenye upako wa utajiri. Watoto wetu watatembea kwenye nuru yako Bwana, hawatatembea kwenye giza. Watoto wetu hawatatembea kwenye mateso ya wayo yoyote. Ninawatenga watoto wetu na magonjwa ya wayo yoyote kwa majina yake. Ninawatenga na magonjwa ya wayo yote kwa majina yake. Ninawatenga na mahospitali, ninawatenga na maoperation, ninawatenga na kila operation za kila aina, ninawatenga na hospitali kwa jina la Yesu, maana watatembea kwenye divine health, watatembea kwenye divine health, watatembea kwenye divine health, kwenye divine health katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, maana watoto wetu hawatakuwa wa kuhangaika, hawatakuwa wa kutangatanga, hawatakuwa omba omba, hawatakuwa wenye kupungukiwa. Utawazidisha sana, utawaimarisha sana, utawajenga sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Tumeyakamilisha maombi yetu sasa ya watoto kwa mwezi huu. Labda mwezi ujao ama muda mwingine tutakuwa tuna maombi mengine, lakini kama ndani yako kwenye maombi haya umeona unasukumwa ndani, ulikuwa wakati naomba, kama ulikuwa unaona unasukumwa ndani ya kwamba utoe sadaka kwa ajili ya kuyathibitisha maombi, ama kuna namna umeona kuna agano ambalo unataka ulifanye kupitia maombi haya, kuna kitu umekisikia wakati naomba, halafu ungetamani kwa watoto wako kiwe agano, unataka uweke sadaka. Maanake kama kuongea nimeshaongea, neno nimeshalitamka, nimeshaomba. Kama kuna namna unataka ulithibitishe agano kwa kuweka sadaka yako hapo, basi utaiachilia sadaka, na mara utakapoiachilia sadaka, lile jambo ambalo limekusukuma kutoa sadaka litageuka na kuwa agano kwa watoto wako. Lile jambo, yamkini kuna point moja Roho Bwana wakati anaiongea kwenye maombi imegusa moyo wako kwa mguso uliokuwa wa tofauti, basi unasukumwa ndani utoe sadaka kwa ajili ya hilo jambo kuwa agano. Basi uko huru kabisa na kuhakikishia ya kwamba agano hilo litaenda kuthibitika. Kwa hiyo utakapoachilia, basi muunganiko wa agano utakuwa juu ya kile ambacho umetamani Bwana afanye kwa watoto wako. Mungu akubariki sana. Nimekuwa na muda mzuri wa furaha kwa kuwaombea watoto wetu kuanzia jana mpaka leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyetuma majina ya watoto wako, lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeona umuhimu wa kumweka mtoto wako kwenye maombi haya pasipo kuchoka. Bwana aendelee kukulinda, aendelee kuwalinda watoto wako. Maombi yangu ni haya: Bwana akupe umri mrefu, uyaone maombi haya yakitimia kwa watoto wako.
Ndio maombi yangu hayo, kwamba Bwana akupe uone uzee mkamilifu wenye akili njema, sio ule uzee ambao huoni hata mlango uko wapi. Anataka maombi ya uzee ule ambao wa ufahamu, uzee ule mwema ambao unawaona watoto wako, wajukuu wako wakiyatimiza agano likitimia kwao. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Ukitaka kutuma sadaka yako, basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye ile lipa namba, ama unaweza ukataka kutuma kupitia benki, utakupa akaunti yetu. Lakini pia unaweza ukatamani kutuma kwenye namba za kawaida. Kama ile lipa namba hauwezi kuitumia, basi utatuma kupitia namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.